Lakini naweza nikamzungumzia kama Mpia Max Nzengeli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa daraja kubwa, mchezaji ambaye anaweza kucheza timu yoyote na akafanya makubwa. Kwa hivyo kama unavyosema ndugu mwandishi, kama Yanga endapo tutamtangaza, basi mashabiki watunge mkono, kwa hiyo tunatarajie kitu kizuri kutoka kwa Max Nzengeli Mpia.
Kukuja kwa Maxi maana yake kuna kwenda kuziba pengo la aliyekuwa winga wenu Tuisila Kisinda. Wiki moja imepita tangu klabu ya Yanga iweze kumpa neno thank you Tuisila Kisinda, na leo rasmi imeweza kumtangaza Maxi Mpia. Unahisi kuja kwa Maxi Mpia kuna kwenda kuziba pengo ama kile ambacho anacho Maxi kinakwenda kuwa ni sahihi zaidi ya kile ambacho alichokuwa nacho Tuisila Kisinda ambaye tayari ameshaondoka?
Kikubwa tuwe na dua, tumshuhudie Maxi atatuletea nini, kwa maana tunashukuru na tunafurahi na tunamuunga mkono kwa kile ambacho alitupatia Tuisila Rosen Kisinda, na si kwa ubaya, ni mchezaji ambaye amepita kwenye timu yetu na ametupa mafanikio ikiwemo kuchukua kombe la ligi na pia kuweza kutufikisha fainali ya kombe la shirikisho CAF kwa mara ya kwanza. Hivyo basi tunamshukuru Tuisila Kisinda kwa mchango wake, ila tunatamani kuona changamoto mpya kutoka kwa Max Nzengeli Mpia ambaye tutaangalia na kwenda kutupa nini na atatufikisha wapi. Ni mapema sana kusema kwamba kumlinganisha Mpia pamoja na Tuisila Rosen Kisinda, ila isipokuwa kwamba tunatarajia makubwa kutoka kwake na tunaamini atafanya makubwa zaidi na tutafika naye mbali zaidi, na kama tutapata ushirikiano wa wote ikiwemo benchi la ufundi, mashabiki wapenzi na wadau wa soka ndani na nje ya Tanzania.
Washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wametega macho na masikio kuwasikiliza nyinyi hapo, kuwasikiliza uongozi wanapokuwa wanafanya sajili. Wewe binafsi unafahamu msimu uliopita klabu ya Yanga uliweza kucheza fainali lakini hawajachukua kombe, lakini mmeweza kufanya sajili kama za Maxi na Gifti na kina Kibabage. Unahisi kwa sajili hizi ambazo Yanga wamezifanya ni sajili sahihi zitawafanya Yanga wazidi kupiga hatua zaidi ya pale walipoishia?
Kikubwa niseme tu kwamba usajili unaendana na benchi la ufundi, technical bench ndio ambao wana suggest nani ni nani, aje sehemu gani, yupi ana fit, yupi afit. Na katika miongoni mwa watu wanao fit, kama unavyojua usajili si kila unachokitaka unaweza ukakipata. Walau kwenye machaguo matano unaweza kukuta unapata namba 3, namba 2, sometimes namba 5, sometimes ndio ukifanikiwa vizuri unapata namba 1. Kwa hivyo katika miongoni mwa machaguo ambayo tuliweka kipaumbele tumewapata ni hao, na tuko kwa ajili ya kufix maeneo ambayo tumeona yana pungufu, ikiwa benchi la ufundi imeweza kushauri kwa kiasi kikubwa ndio maeneo ambayo yenye pungufu na ndio tumeenda kuyafanyia kazi, na naamini yatafanya kazi ndani ya pitch. Sisi sio watu wa kelele sana, sio watu wa porojo nyingi, kila kitu kitakutana kwenye uwanjani. Tuonane uwanjani.
Naam, siku mbili zimepita tangu uongozi wa Simba wao watani wenu walipokuwa wanapiga back to back kutambulisha wachezaji wao. Lawama zikawa nyingi mtaani, hasa hasa washabiki wa klabu ya Yanga wanasema kwamba sisi mbona hatusajili? Wengine wakasema kwamba labda Yanga imefungiwa. Hii kauli wewe ulisikia?
Hizo ni tetesi na ni kauli ambazo yeyote anaweza akazungumza, na sipo kwa ajili ya kulaumu wala kwa ajili ya kumzungumzia ni nani kazungumza hilo, ila sidhani kama ni sahihi, kwa sababu hatuweza kumtangaza Nickson Kibabage mapema sana ili tu kuondoa hofu na kuondoa shaka mashabiki na wapenzi wa Young Africans kwamba hatujafungiwa, tupo kwenye usajili fresh, na sisi hatuwezi kufungiwa. Hatuwezi kufungiwa kwa sababu ndio klabu ambayo tunaongoza kwa kuingiza mapato, ndio klabu ambayo tunaongoza kulipa vizuri, ndio klabu ambayo tunaongoza kusajili wachezaji kwa dau kubwa zaidi, ikiwemo kuvunja mikataba na mengine kadha wa kadha, na ndio klabu ambayo yenye mashabiki wengi, wanachama wengi zaidi, na tupo kwenye transformation ambayo ni ya kweli, na sisi ndio klabu ambayo yaani tunaeleweka kwenye mauzo ya jezi, tunakimbiza sehemu nyingi viwanjani. Kwa hivyo sidhani kama tunaweza kukosa ama tukapata tabu ya aina hiyo ama makosa ya aina hiyo, japokuwa sisemi kwamba inashindikana, lolote linawezekana, lakini kwa sasa sidhani kama kuna nafasi ya vitu vya aina hiyo.
Kuongezeka kwa Maxi kwenye kikosi cha Yanga, unaiona wapi Yanga ya baadaye ya msimu unaofuata?
Yanga as always tunajenga timu na tunakakamaa, yani tunaendelea kukakamaa, tunapata ukomavu kupitia changamoto ambazo tumepitia na tunazoendelea kupitia, na tumejifunza na tunaendelea kujifunza, na hivyo kupitia Max Mpia Nzengeli naamini kwamba ataongeza kitu kikubwa kwenye timu yetu, na tunaamini tutavuka ama tutafika zaidi ya pale tulipofika msimu uliopita.
Sawa, tarehe 22 mwezi huu ni siku ambayo Uongozi wa Yanga mmetangaza kwamba ni siku ya mwananchi ama Mwananchi Day. Na kusema kwamba timu ambayo itakwenda kucheza nayo kama tulivyozoea siku zote, kila siku unakuwa na mchezo wa kimataifa, lakini unakuwa ni mchezo wa kirafiki. Yanga inakwenda kucheza na Kaizer Chiefs. Unahisi hii ni timu sahihi ya ninyi kujipima nao?
Kwa kiwango ambacho Kaizer Chiefs wanacho, na ni timu kubwa kama ilivyo Yanga, na ni timu ambayo imeshiriki mashindano mengi makubwa na historia yake wengi wanaifahamu. Kwa hivyo naweza nikasema ni kipimo sahihi kwa Yanga, na pia ni mechi nzuri ya kutengeneza urafiki, kwa maana ya kwamba ni timu zote Giants kutokea South Africa na hapa Tanzania. Kwa hivyo mimi naona ni kipimo sahihi na ni mechi nzuri na ni mechi ambayo ni sahihi kwa wakati huo kwa ajili ya kucheza. Tusichukue mechi ambazo hazina ushindani. Tumechagua Kaizer Chiefs kwa ajili ya ushindani, na sio tu ushindani, tunajenga uhusiano mzuri na wenzetu na pia tupate changamoto tofauti tofauti ndani ndani na nje ya East Africa. Kwa hivyo tunapochagua Kaizer Chiefs ni kama ni mechi sahihi kwetu na ni kipimo sahihi kwa Young Africans kuelekea mashindano mengine mbele.
Siku ya jana bwana, uongozi wa Yanga walitangaza kumtangaza kocha msaidizi Moussa Ndao, moja kati ya watu ama makocha ambao wanafanya vizuri sana kutokea nchini Senegal. Kukawa kuna lawama, watu wanauliza kocha Kaze, Cedric Kaze yupo wapi? Hebu wajuze huma kipi ambacho kinaendelea juu ya kocha Cedric Kaze.
Cha kusema ni kwamba Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha wetu wa msaidizi alipitia mengi hapa Young Africans, ikiwemo ya misimu yote alikuwa hapa, ametupa mafanikio kwenye changamoto na kwenye raha tulikuwa naye. Lakini si jambo la kusikitisha au si jambo la kufurahisha, ni kwamba amemaliza mkataba wake na hakuwa na aliomba muda wa kupumzika na hakuhitaji kuendelea kwa hivi sasa na Young Africans. Na sisi kutokana na muda tuliokuwa nao tuliona kwamba tuchukue mtu aina nyingine ambaye anaweza akafix kwenye eneo lile, maybe kwa wakati mwingine atakapokuwa tayari, na kama si pia tutakuwa tayari tunaweza kufanya kazi. Kwa hivyo tuko vizuri na kocha Kaze, ila ni masuala ya kimkataba, mkataba wake ulikwisha na hakupanga kuendelea, na si pia tukaona si lazima. Kwa hivyo wameamua kutafuta changamoto mpya, na sisi tumeona tupate changamoto mpya, pengine leo na kesho tutapata kitu kizuri zaidi, bora zaidi, ama pengine changamoto nyingine zaidi.
Neno lako la mwisho ni lipi kwa hizi sajili ambazo klabu ya Simba kumlazi klabu ya Yanga wanazifanya? Wengi wanahisi ya kwamba kama Yanga wanafanya usajili wa kitoto hivi.
Tukutane uwanjani, kila kitu kitajiliza uwanjani. Ni kawaida watu kusema hivyo, ila mwisho wa siku wanaangukia kwenye malalamiko. Basi mimi naomba tu washabiki wa Yanga wakae tayari, waje tarehe 22 siku ya wananchi, tuweze kujumuika pamoja kwenye siku yetu kama wananchi. Washabiki wa Yanga wakae tayari, waje tarehe 22 siku ya wananchi, tuweze kujumuika pamoja kwenye siku yetu kama wananchi. Shukrani.
Asante.